Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jana katika tafsiri yetu ya suratu At-Tariq tulishia kutafsiri aya ya 4 inayosema in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Leo insha Allah taala tutaianza aya ya 5 mpaka aya ya 10. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anasema Allah tabaraka wa taala, falyanzuril insanu mimma khuliqa, na angalie kwa makini insani, yani mwana Adam, mimma khuliqa, ameumbwa kutokamana na kitu gani? Hebu atazame mwana Adam, mimma khuliqa, ameumbiwa kwa kipi? Ajitazame mwana Adam, ajitazame mtu, mimma khuliqa, ameumbwa kwa kitu gani? Anasema al-Imamu As-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika kuitafsiri hii aya anasema ay falyatadabbar khilqatahu, maana yake azingatie kwa makini kuangalia jinsi ya umbile lake, wa mabda'ahu, na vipi umbile lake lilianza. Fa innahu, atagundua kwa hakika, atagundua mwanaadam kwa hakika, khuliqa, ameumbwa min ma'in dafiqin, kutokamana na maji ambayo huruka na kuchupa. Aangalie kwa makini umbile lake jinsi lilivyo, wa mabda'ahu, na jinsi lilivyoanza. Fa innahu, kwa hakika atagundua kwamba yeye khuliqa min ma'in dafiqin, ameumbwa kutokamana na maji yenye kuchupa. Akasema alimamu Saadi, wa huwa almaniyu, na maji hayo ambayo ni dafiq, yanayochupa au yanayoruka, ni maji ya manii, alladhi yakhruju min baini as-sulbi wat-tara'ib. Na amesema alimamu Shawkani rahimahullahu ta'ala alipotafsiri hii aya, falyanzur al-insanu mimma khuliqa, akasema ay min ayi shay'in khalaqahu Allah, aangalie na atazame mtu, mimma khuliqa, kutokamana na kipi ameumbwa. Alimamu Shawkani akasema ay min ayi shay'in khalaqahu Allah, aangalie kwa makini na atazame mtu, min ayi shay'in khalaqahu Allah, kutokamana na kitu gani ameumbwa na Allah. Lakini maana anasema maana hii aya, falyanzur nadhara tafakkuri, aangalie na atazame mtazamo wa kufikiria, mtazamo wa kupata ibra na mazingatio, wal istidlali, mtazamo ambao utampelekea yeye kupata hoja, hata yaarifa, mpaka pale atakapojua, anna alladhi ibtada'ahu, kwamba yule ambaye alianza kumuumba yeye mwanzo wa asli ya umbile lake, ibtada'ahu min nutfatin, amemwanza kumuumba kutokamana na tone la manii. Aelewe hilo na alitazame hilo kwa mtazamo wa kutafakari na kujenga hoja, na kwamba yule ambaye ameweza kumuumba yeye kutoka katika hali ya tone la manii, qadirun ala i'adatihi, uwezo wa kumrudisha baada ya kufa kwake anao. Aya kama hizi na sura kama hizi za Makka ambazo zimekuja na aya fupi fupi na sura fupi fupi, mara nyingi zimekuja kuthibitisha juu ya kurejeshwa kwa waja kwa Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, jambo ambalo walilipinga makufari Quraysh. Kwa hiyo katika sura hii kadhalik inathibitisha kwamba marejesho yapo kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo akamtaka mwanadamu aangalie, atafakari, azingatie asli ya umbile lake alikuwa ni nini, ameumbwa kutokamana na nini. Akiangalia kwa mtazamo huo wa kutafakari na kujenga istidlali, atajua kwamba yule ambaye amemuumba yeye amemuumba kutoka katika asli ya tone la manii mpaka akawa ni mtu aliyekuwa sawa sawa. Kama aliweza kumuumba kwa awamu hizo, atashindwaje kumrejesha? Hawa amesema al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala, anasema wal ma'na falyanzur nadhara at-tafakkuri wal istidlali hatta ya'rif anna alladhi ibtada'ahu min nutfatin qadirun ala i'adatihi. Wa qala Ibn Kathir, na amesema Ibn Kathir katika hii aya, anasema tanbihun lilinsan, aya hii kuna uzindushi, anazinduliwa mtu ala dha'fi aslihi, juu ya udhaifu wa asili ya umbile lake, alladhi khuliqa minhu, asli ambayo yeye ameumbwa kutoka katika asili hiyo. Wa irshadun lahu, kadhalika katika hii aya kuna maelekezo akielekezwa huyu mtu ila al-i'tirafi bil maadi, kwamba anatakiwa akiri na akubali juu ya kuwepo suala la kurejeshwa kwa Allah. Akasema lianna man qadira ala albidaa, kwa sababu yeyote ambaye atakuwa na uwezo wa kuanza au kuanzisha kitu, fahuwa qadirun ala al-i'ada bitariqi al-aula, bas uwezo wa kukirudisha kitu kile baada ya kusambaratika au baada ya kufa kwake, uwezo huo pia anao. Kama aliweza kumuumba mwanzo kabisa na wala hakuna sehemu ambayo alikopi umbile lake, bas kadhalika kumrejesha baada ya kufa kwake, uwezo huo anao. Haya amesema Al-Hafidh Ibn Kathir kwamba hii aya falyanzur al-insanu mimma khuliq, maana yake ni tanbihi, wanapewa watu kuonyeshwa udhaifu wa asli ya umbile lao, kwamba asli ya umbile lao ni maji yenye kuchupa, mtone la manii. Kadhalika katika hii aya kuna maelekezo na muongozo, akiongozwa huyu mtu akiri mwenyewe juu ya kuwa yule ambaye alikuwa na uwezo au mwenye uwezo wa kumuumba yeye katika asli la mwanzo, kadhalika uwezo huo anao wa kumrudisha baada ya kufa kwake. Anasema kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah katika sura Ar-Rum aya 27, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, na yeye Allah ndiye ambaye anaanza kuumba kwa umbile, thumma yu'iduhu, kisha yeye ndiye anayelirejesha umbile hilo baada ya kwamba yeye ndiye alianza kuliumba. Wa huwa ahwanu alayhi, na hilo la kurejesha kwake yeye ni jepesi mno, kinyume na wanavyoitakidi makufaru Quraysh kwamba wakifa wakiwa ni michanga na mifupa yao ikiwa imesagika, nani ambaye atakuwa na uwezo wa kuwarejesha tena? Man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, nani ambaye atakuwa na uwezo wa kuihuisha mifupa ilhali tayari imeshasagika? Allah akamwambia mtume wake awambie alayhi salatu wasalam, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, waambie yule ambaye ataihuisha hiyo mifupa baada ya kusagika ni yule ambaye aliiumba mifupa hiyo mwanzoni mwa umbile lake. Kwa ikiwa ameweza kuumba kiumbe katika asli ya mwanzo kabisa na kiumbe hicho hakikukuwepo wala hakikuwa na mfano wake, basi kadhalika kukirejesha kiumbe hicho hilo kwake ni jepesi mno, kama ilivyokuja katika aya hii ya 27 ya suratu Ar-Rum. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, khuliqa min ma'in dafiqin, khuliqa, ameumbwa mwanadamu, min ma'in dafiqin, kutokamana na maji yenye kuchupa. Anasema Imam Shawkani rahimahullah, wal ma'u, na maji katika hii aya, khuliqa min ma'in, maji katika hii aya huwa almani, ni mani. Wadafqu as-sabbu, dafiqin imetokamana na masdar ya ad-dafqu wa huwa as-sabbu. Husema kilugha dafaqtu al-ma'a, dafaqtu al-ma'a, nimeyamwaga maji, ay sababtuhu. Na husema ma'un dafiqun, ma'un dafiqun maana yake madfuq, maji yaliyomwagwa. Kwa hiyo ni ma'in dafiq, kutokamana na maji yenye kuchupa.
Waqala Ibn Kathir, na Ibn Kathir rahimahullah ta'ala akasema katika aya hii khuliqa min ma'in dafiq, anasema yani anakusudia kwa maji hayo almani, ni mani, yakhruju dafqan min ar-rajuli wal min al-mar'a, yanatoka maji hayo kwa kuchupa kutoka kwa mwanamume na kutoka kwa mwanamke. Fayatawalladu minhum alwalad biidhnillah, kisha kwa maji hayo mawili yanapokuwa yamegongana ndipo ambapo huzalika mtoto kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Walihadha qala, na ndiyo maana kwa mantiki hii ambayo tumeisema akasema Allah tabaraka wa taala yakhruju min baini sulbi wattaraibi, yanatoka maji hayo min baini sulbi wattaraibi, baina ya uti wa mgongo wa mwanamume, wattaraibi, na kifua cha mwanamke, kama alivyosema al-Imam Ibn Kathir. Yakhruju min baini sulbi, yanatoka maji hayo kutoka katika uti wa mgongo wa mwanamume, wattaraibi, na katika vifua vya wanawake. Yani sulbi ar-rajul, anakusudia uti wa mgongo wa mwanamume, wa taraibi almar'a, kadhalika kifua cha mwanamke, ndipo yanapotoka maji hayo. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala innahu ala raj'ihi laqadirun, hakika yeye Allah ala raj'ihi, juu ya kumrejesha yeye, laqadirun, ni mwenye uwezo, ana uwezo wa kumrejesha. Hapa anasema Ibn Kathir katika hii aya innahu ala raj'ihi laqadir, kuna kauli mbili za wanawazuoni. Ahaduhuma, ya kwanza katika kauli hizo, ala raj'i hadha alma'i ad-dafiq ila maqarrihi alladhi kharaja minhu laqadirun ala dhalik. Wametofautiana ahli ilm juu ya dhamiri hii ya he kwenye raj'ihi, he hii inarejea wapi? Je, inarejea kwa insani? Kwa sababu imekuja juu falyanzur al-insanu, na atazame mtu kwa makini. Au raj'ihi inarejea kwenye maji, ma'in dafiq. Anasema Ibn Kathir fihi qawlani, kuna kauli mbili. Ahaduhuma, ya kwanza katika mbili hizo kwamba innahu ala raj'ihi laqadir, anakusudia ala raj'i hadha alma'i dafiqi, hakika yeye juu ya kuyarejesha hayo maji yanayochupa, ila maqarrihi alladhi kharaja minhu, kutoka katika sehemu yake yaliyotokea maji hayo, laqadirun ala dhalik, uwezo huo anao Allah kuyarejesha hayo maji yaliyochupa yakarudi sehemu yake iliyotokea, uwezo huo anao. Kwa hiyo yakiwa imetoka kwenye taraibi almar'a, bas Allah atarejesha kwenye kifua cha mwanamke. Yakiwa yametoka katika sulbu rijal au sulbu rajul, bas Allah uwezo wa kuyarejesha maji hayo kwenye uti wa mgongo anao. Hii ni kauli ya kwanza ambayo imesemwa na baadhi ya wafasiri kama vile al-Imam Mujahid, kadhalik al-Imam Ikrima na wasiokuwa wawili hao. Lakini al-Imam Sa'di juu ya kauli hii, al-Imam Sa'di rahimahullah anasema wa hadha al-ma'na, na maana hii iliyotajwa, wa in kana sahihan, hata kama kweli ni sahihi, falaisa huwa al-muradu min al-aya, si muradi wa hii aya wala si kusudio lake. Pamoja kwamba ni sahihi uwezo huo Allah tabaraka wa taala anao, lakini si muradi wa Allah kwa hii aya kwamba anakusudia kuyarejesha maji yanayochupa kutoka kwenye mahala pake. Hiyo ni kauli ya kwanza aliyotaja al-Imam Ibn Kathir, na hiyo ni taakubi aliyotaja al-Imam As-Sa'di. Wa qawlu thani, al-qawlu thani, na kauli ya pili juu ya tafsiri ya hii aya ya 8, innahu ala raj'ihi laqadir. Anasema innahu, hakika yeye Allah, ala raj'ihi, juu ya kumrejesha huyu mtu aliyeumbwa kutokamana na maji yaliyochupa, laqadirun, uwezo huo anao, ay i'adatuhu, uwezo wa kumrejesha, wa ba'thuhu, na kumfufua, ila dari al-akhirah, kwenda kwenye nyumba ya akhira, laqadirun, uwezo huo anao. Lianna man qadira ala albidaa, kwa sababu yule ambaye alikuwa na uwezo wa jambo la awali, jambo la mwanzo la kumuumba mwanadamu katika asili yake, yule ambaye atakuwa na uwezo wa kumuumba mwanadamu katika mwanzo wa asili ya umbile lake ambao ni manii, qadirun ala al-i'ada, kadhalika uwezo wa kumrudisha huyu baada ya kufa anao. Hii ndiyo maana ya pili ambayo imetajwa na ahlul ilm. Na dalili kwamba kauli hii ya pili au tafsiri hii ya pili ndiyo iliyokusudiwa ni aya ambayo iko mbele yake. Ndio maana akasema al-Imam Ibn Kathir, Waqad dhakara Allahu azza wa jalla hadha ad-dalil fi al-Quran, na kwa hakika Allah ametaja dalili hii kwenye Qur'ani fi ghairi ma mawdi', sehemu isiyokuwa moja. Wa hadha al-qawl, na kauli hii ya kwamba Allah ana uwezo wa kumrudisha mwanadamu baada ya kufa kwake, na kauli hii qala bihi ad-Dhahhak, amesema al-Imam ad-Dhahhak, wakhtarahu Ibn Jarir, na ndiyo aliyoichagua kauli hii Ibn Jariri at-Tabari, imamu wa fasiri, imamu al-mufassirin. Walihadha, na ndio maana akasema Allah baada ya aya hii, yauma tubla as-sarair, amesema innahu ala raj'ihi laqadir, hakika yeye Allah juu ya kumrejesha huyu mwanadamu na kumfufua, laqadirun, uwezo huo anao. Yauma tubla sarair, ile siku ambayo yatadhihirishwa yaliyofichikana. Maana yake bila shaka kwa kauli hii kwamba hii kauli ya pili ndiyo tafsiri sawa sawa ya hii aya, pamoja kwamba wale waliosema innahu ala raj'ihi laqadir hukusudiwa yale maji ambayo kwamba yanachupa na kurejeshwa mahala pake, hawakukosea, ila tu sio kusudio la aya kama alivyosema al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Yawma tubla as-sarairu, anasema Ibn Kathir, ay tadhhar wa tabdu, siku ambayo yatadhihiri yale yasiri yaliyofichikana, watabdu na yatadhihirika, wayabqa sirru alania, na yale yasiri yatakuwa yako dhahir, wal maknunu, na yaliyofichwa mashhura, yatashuhurika na kuonekana. Na akasema al-Imam Sa'di katika tafsiri ya aya hii, yawma tubla sarair ay tukhtabaru sarairu sudur wa tadhharu ma kana fi alqulubi min khairin wa shar, ni siku ambayo yatawekwa wazi yale yasiri yaliyopo katika vifua vya watu na yatadhihirishwa yaliyoko kwenye nyoyo zao, min khairin wa sharrin, yawe ya khairi au yawe ya shari, yatadhihiri ala safahati alwujuh, yataonekana katika nyuso zao. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah tabarak wa ta'ala, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo yawma tabyaddu wujuh, siku ambayo baadhi ya nyuso zitapigwa weusi. Yawma tabyaddu wujuh, siku ambayo baadhi ya nyuso zitapigwa weupe. Wataswaddu wujuh, na nyuso nyingine zitapigwa weusi. Wale ambao wana nyuso nyeupe ni wale ambao wamefaulu, na wale ambao watakuwa na nyuso nyeusi ni wale ambao wamekula hasara. Anasema al-Imam Sa'di, fa fi dunya yankatimu kathiru min al-ashya, duniani hufichika mengi ya mambo, mambo mengi hufichika duniani. Wala yadhhar iyanan linnas, na wala hayadhihiri kwa uwazi kabisa mbele za watu, watu huficha mambo yao. Wa amma yawm al-qiyama, ama ikifika siku ya kiyama, fayadhharu birru al-abrari, utakaa wazi wema wa waja wema, wa fujuru al-fujari, na uovu wa waovu. Watasiru al-umuru alaniya, na mambo yote yatakuwa yako wazi, hayako katika kificho. Ndio maana yauma tubla as-sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa, zitakuwa wazi, zitashuhurishwa, ziwe ni mashuhur zenye kuonekana mbele ya kadamnas, na zitaonekana siri katika nyuso za watu. Yule ambaye utaonekana uso wake kuwa ni mweupe ni ishara ya kufaulu kwake, kadhalika yule ambaye utaonekana uso wake ni mweusi ni ishara juu ya hasara ambayo atakuwa ameipata. Kisha akasema Allah tabarak wa taala, fama lahu min quwwatin wala nasir. Fama lahu min quwwatin, hatopata huyo mwanadamu, hatopata huyo mtu siku hiyo, hiyo siku ya yauma tubla sarair. Fama lahu min quwwatin, hatokuwa na nguvu ya nafsi yake ili aweze kuiweka mbali adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Wala nasirin, wala hatokuwa na mwenye kumnusuru, yeye mwenyewe hatoweza kujinusuru, wala hatopatikana nasir mwenye kumnusuru ambaye atatoka nje. Yeye mwenyewe hatokuwa na nguvu. Fama lahu min quwwatin, hatokuwa na nguvu, hatokuwa na nguvu yeye nani? Insan, ay min nafsihi yadfa'u biha. Wala nasir, wala hatokuwa na wakumnusuru kutoka nje ya nafsi yake. Amesema al-Imam Shawkani, ay fama lil-insani min quwwatin fi nafsihi, maana yake mtu hatakuwa na nguvu, hatakuwa na nguvu yeye mwenyewe, yamtanu biha an adhabillah, nguvu ambazo zitamsaidia kujinusuru asiadhibiwe na adhabu ya Allah. Wala nasira yansuruhu, na wala hatopata mnusuruji wa kumnusuru, fima nazala bihi, katika yale au mimma nazala bihi, katika yale atakayomshukia katika adhabu. Yeye mwenyewe hatoweza na wala hatopata wa kumsaidia. Amesema al-Imam Ikrima katika aya hii kama alivyonukuliwa na al-Imam Shawkani rahimahullah alayhi, anasema katika hii aya fama lahu min quwwatin wala nasir, hukusudiwa wafalme Kwamba ma lahum yawm alqiyama, hawatakuwa siku ya kiyama, hawatakuwa na nguvu, wala nasir, wala hawatakuwa na kuwanusuru katika majeshi yao na mfano wa masala kama hayo. Lakini aya ni aam, inaingia kwa mfalme na sio kwa mfalme. Katika wale ambao wamekula hasara hawataweza kujinusuru wao wenyewe wala kujikinga kutokamana na adhabu za Allah, wala hawatopata wa kuwanusuru katika waja wa Allah tabaraka wa taala. Tuishieni hapo katika aya ya 10 biidhnillah alkarim. Tutakuja kuimaliza sura katika darsa lijalo insha Allah taala. Walhamdulillahi rabbil alamin.